Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na kuna hii kitu ambayo sikuweza kuwaletea kwa sababu ya kutokea kwa msiba wa aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi kipindi cha Mashamsham Dida. Kwao kuna vitu vingi ambavyo kidogo niliacha kuwapatia kutokana na taarifa hiyo ya msiba tu, so watu wote tukawa tume elekea huko kuwapatia taarifa kuhusiana na huo msiba. Sasa hivi tunarudi kuendelea pale tulipokomea na siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Diamond Platnumz bwana, tuliweza kuona party mbalimbali, tuliweza kuona zawadi mbalimbali ambazo aliweza kuletewa na familia yake, watu wake wa karibu, lakini pia kutoka katika sehemu tofauti tofauti kama idara ya maji waliweza kumpatia keki na vitu kama hivyo. Kina Zuchu alikuwepo pale, jamaa pia ndugu wa karibu na Diamond Platnumz walikuwepo pia. Unaona bwana. Sasa tukaona alisherehekea tu na nini kawaida ile, akala keki pale na ndugu zake, familia yake. Basi sasa Diamond kupitia akaunti yake ya Snapchat aliweza kuposti ni video alikuwa nadhani nyumbani kwake, alafu akaandika kwamba "What a boring birthday", kwamba bwana hiyo birthday yake ya mwaka huu ni birthday ambayo imeboeka, yani ni birthday mbaya kuwahi kutokea kwa sababu huenda hakukuwa na vitu ambavyo Diamond Platnumz bwana waga anavitaka au waga anavifanya kwenye birthday yake zingine tangu amekuwa star. So hapa anasema "What a boring birthday", kwamba bwana birthday yake ilikuwa ni ya hovyo mbaya kuwahi kutokea. Sasa hapa bwana, watu wamekuja na kuanza kusema kwamba upo kwenye mahusiano na mtu, wamemposti Zuchu by the way na huo ujumbe sasa wa Diamond. Alafu anakuja na kuandika kwamba upo kwenye mahusiano na mtu, alafu kwenye birthday yake anaposti kwamba imeboa. Anasema mimi ningeenda kujitupa Millennium Tower. Kiukweli da Diamond hayuko happy na Zuhura, ni kama madaktari wa mapenzi nimegundua. Anasema mimi kama daktari wa mapenzi nimegundua hilo. Unaona bwana, anasema kwamba hapa Zuchu hana mume bali ni anatakiwa aanze kuomboleza mapema. So watu wanamlenga Zuchu kwa sababu Zuchu pia alikuwepo kwenye ile part, pale nyumbani kipindi ambapo zile keki zinakatwa na nini, lakini sasa Diamond kusema kwamba what a boring birthday, manake ni kwamba it means hajafurahishwa na kila ambacho kiliweza kufanyika. Sasa watu wanaona kama Zuchu na maana hakuweza kumpa furaha mwanaume wake mpaka jamaa anasema birthday yake imeboa, au ndo sababu pia Zuchu kuweza kufuta zile posti zote za Diamond Platnumz kwa sababu aliona ni kama haina maana. Sasa kama mtu anasema kwamba birthday yake imeenda hovyo, it means hata kitu ambacho Zuchu alikifanya hakina maana kwake. Huyu akaja akasema kwamba Domo hampendi Zuchu but huwa analinda brand yake. Kwa sababu kwamba lini huyo Domo kakutana na wewe? Kwa sababu kwamba anapenda nani? Labda anampenda Hamisa. Kwa sababu kwamba Hamisa ameingilia wapi hapa? Mbona Hamisa ni tishio kwenu nyie? Kwa sababu kwamba you are very right, I say. Diamond hampendi Zuchu. Kwa sababu kwamba amkodi Wema Sepetu wetu kwa masaa aone yatakayojiri. Kwa sababu kwamba Simba hawezi kurudiana na Wema. Kwa sababu kwamba usiusemee moyo wake. Kwa sababu kwamba mapenzi hayasemewi wewe. Kwa sababu kwamba maskini angelikuwa na Wema Sepetu angefanyiwa bonge moja la pati walai. Anasema kaeni, kataeni kubalini. Huyu alikuwa anafatwa ya poti na mdundiko, akirudi saizi hapo hapo tu na hela nayo. Anahitaji demu wa kumpenda mpaka sababu hela ipo. Anasema Dr. Love naongea. Ana maana gani huyu? Maskini angelikuwa Sepenga angefanyiwa bonge moja la pati walai. Kataeni kubarini. Huyu alikuwa anafatwa airport na mdundiko, akirudi sasa hivi hapo hapo tu na hela anayo. Anahitaji demu wa kumpenda mpaka sababu hela ipo. Anasema Dr. Love naongea.
Kasa kwamba ushasema, yani Wema peke yake ndiyo anamjulia huyo bwana. Kwa sasa kwamba sie tena Zuhura hawezi pilika pilika na ile familia pia kama ina mkatisha tamaa hivi. Kwa sasa kwamba kumfanyia bwana pati ataka moyo. Kwa sasa kwamba nimekumbuka mbali da, afu birthday zinafatana walikuwa hadi wanafanya wote. Kwa sasa kwamba na alivyokuwa ampetipeti, kwamba na alivyokuwa anampetipeti na familia yote ikaamia kwa Sepenga, alivyokuwa anawapenda mpaka dada mtu akampata Petiti. Wema alimfanyia pati Romi kwake birthday ilikuwa birthday kwamba birthday ile ilikuwa bwana yani okay. Kwa sababu kwamba kusema na ukweli hakuna kapo niliwahi kuielewa kama ile jamani. Hakuna, yani kapo ilikuwa inanoga ile basi tu. Ndio maana hata Mondi haachagi kumtaja Wema sana katika ma ex wake wote. Kwa sababu kwamba Wema anajua bwana. Kwa sababu kwamba alikuwa anamfanyia bonge la pati, inasimama nchi nzima na magari ya gharama ananunuliwa. Zuchu anapoteza muda tu, ila wanaume hawa jamani, yakasa kwamba ni kweli si uongo kabisa, wanamvunja sana moyo ile familia Zuchu. Kwa sababu kwamba sana tu kuna tu vijembe vijembe kama hawamtaki wamwambie, sio mafumbo mafumbo. Kwa sababu kwamba basi yupo happy na wewe kama hayuko happy na Zuchu. Kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba kimetokea nini kwani jamani? Kwa sababu kwamba hujawajua tu hawa watu mpendwa. Hiyo ni kiki tu ili waongelewe sana, maana lazima watu watajiuliza kwa nini kamuita besti. Kiki hizo za Wasafi. Manake huyu hapa anazungumzia pia ujumbe ambao Zuchu aliweza kuandika kwamba Diamond ni best wake.